Hatimaye stori ya kifo cha Diamond Platnumz kimeweza kuwafikia wasanii wenzake wa Bongo Flava na wameweza kufunguka pia ya kwao juu ya kuguswa kwao juu ya stori ya Diamond Platnumz. Nafikiri juzi kati kupitia hapa Hot Chamber nilizungumza pia nafikiri kwa uchungu, kwa kusikitishwa na kauli ya Diamond Platnumz ambayo alifunguka mwenyewe kwamba endapo atafariki muda wowote basi bendera ya Tanzania kupitia muziki wa Bongo Flava kupeperuka tena nje ya nchi hii itakuwa ndo basi tena. Sijui kama unakumbuka vizuri ama unanielewa. E bana, ni story fulani ambayo iko very serious na ningehitaji pia tuweze kupeana masikio na tuweze kujuzana pia. Maana yangu ni juze ni kujuze ni kwamba unaweza kuzungumza na mimi sasa hivi kupitia press ya maoni hapo down kupitia TV yako ya hii hapa ya Hot Chamber. Nikafahamu pia ni kitu gani ambacho unakifikiria juu ya kauli hii ambayo imekuwa inaonekana kuwaumiza sana pia wasanii wa Bongo Flava. Basi kwa kutumia naweza nikasema TV yako hii hapa ya Hot Chamber sasa hivi moja kwa moja nitakupeleka kwa msanii mojawapo wa Bongo Flava. Huyu hapa nafikiri itatosha hata yeye kuwakilisha wasanii wenzake wa Bongo Flava juu ya kauli ya Diamond Platnumz. Anaitwa Kayumba Associe, mwenyewe anajiitaga hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale. Ametoa maoni yake namna ambavyo amesikitishwa na kile ambacho amezungumza Diamond Platnumz, lakini ameonyesha pia kutokukubaliana kwake kwamba ni kweli eti Bongo Flava inaweza bendera ikawa ikazima, na ameonyesha pia kwamba anachukizwa namna gani Tanzania inawakilishwa na msanii mmoja mpaka akuwepo pale juu, kitu ambacho wasanii wengi wamekuwa wakilalamikia sana kwamba wanatamani wengi waweze kuwepo pale juu ili mradi basi wawakilishe nchi. Ni kama wanahisi Platnumz hataki kushirikiana na wenzake kuwapa mbinu ni namna gani yeye ameweza kufika pale. Sijui wao wanafikiri kuna kitu gani ama kuna mbinu gani ambayo anaifanya Chibu imeweza kumfikisha pale ambapo yupo zaidi ya juhudi binafsi za kwenye muziki wake. Naamini kama kuna maconnection mengine basi itabidi aweze kushare na wenzake ili mradi basi Tanzania na sisi tuweze kufika pale. Kwenye top 10 ambayo ilitoka juu ya wasanii ambao wanaongoza kwa kufuatiliwa sana duniani kutokea barani Afrika, nafasi ya 4 ilikuwa imekamatwa na Diamond Platnumz, na katika nafasi zile 10 zote Mtanzania pekee ambaye aliwakilisha alikuwa ni Diamond Platnumz mwenyewe. Lakini pia ile ni list ambayo ilikuwa imetawaliwa na wasanii wengi wakitokea Nigeria. That's why pia nimekuambia kwamba Kayumba ameonyesha kusikitishwa na namna ambavyo Chibu amekuwa kama hataki kufungua milango kwa wasanii wengine na wao pia waweze kufika pale ambapo yeye amefika. E bana, Kayumba ameulizwa swali hili hapa kwamba unafikiri baada ya Diamond Platnumz kuzungumza kwamba muda wowote kama atafariki basi muziki wa Bongo Flava hautakuwa na mwakilishi tena huko nchi za nje, una mtizamo gani? By the way, pia nikukumbushe kwamba hizi ni kauli ambazo zimewahi kutoka before. Hata hiyo time ambapo tulikuwa na watu kama kina marehemu Kanumba, kuna watu walikuwa wanauliza kwamba hivi atakapofariki marehemu Kanumba ni nani ambaye atawakilisha game ya Bongo Movie? Watu wakasema Bongo Movie itakuwepo tu kwa sababu sio kwamba Kanumba ndo analani hii game. Lakini tuliona baada ya marehemu Kanumba kufariki kila kitu kilizima kupitia Bongo Movie. Sasa hivi tunaenjoy na tamthilia tu. Hii ndio imeweza kuinua tena soko la muziki la game la Bongo Movie. Kwa hiyo kuna vitu vinakuwaga serious sometimes, japokuwa vinakuja kama utani. Kupitia game la Bongo Flava mara nyingi Diamond Platnumz amekuwa anatuwakilisha nje huko. Kwa hiyo sidhani kama alikosea kuzungumza. Maybe tusikilize Kanumba kwa Kayumba kwa kile ambacho amekizungumza. Nimekumbuka story ya marehemu Charles Kanumba kwa sababu jina lake linashabihiana sana na Kayumba Associe. Kayumba anasema yeye hafikirii kama Diamond Platnumz alichokizungumza alikuwa sahihi. Sijui unanielewa. Anasema hafikirii kama Diamond Platnumz alichokizungumza alikuwa sahihi kwamba yeye akifariki game ya Bongo Flava itafariki, kwa sababu wako wasanii wengi tu ambao wanafanya vizuri hapa nchini Tanzania, japokuwa bado wanaendelea kupambana ili kufika mbali. Kingine Kayumba anasema yeye Diamond Platnumz ambacho alitakiwa kufanya itakuwa kuwashika mkono wasanii wenzake wengine hawa, akaweza kuwainua ili mradi basi na wao kwenye hizi top 10 ambazo zinatoka, kwa mfano kama hii ambayo ilitoka na akawepo yeye peke yake pale, angalau wawepo hata wasanii watatu au wanne kutokea Tanzania. Cha msingi ni kwamba Platnumz anatakiwa kuwashika wenzake mkono ili mradi basi akawapa mbinu za kufika pale alipofika na wao wakaweza kufika kule mbele, ili mradi tukawa wengi. Kwa maana hii Kayumba anahisi pia kama Chibu kuna namna anawabania wenzake wasifike mbali juu. Juzi kati kuna kauli ilitoka wasanii wanasema ukitaka kumpandisha mmoja si vizuri kama utamshusha yule wa pili. Kwa hiyo Ukitaka mpande pandeni wote mwende mkawakilishe taifa. Bwana Kayumba anazungumza hivyo. Mwisho kabisa Kayumba anasema sitamani hata kidogo Diamond Platnumz aweze kufariki. Anasema simwombei afariki, dua zangu nyingi zipo kwake. Sasa watu wanajiuliza pia kwa nini Chibu anazungumza sana hizi kauli za kufariki. Hayo ni ya kwake, inaitwa Hot Chamber. Kazini wako mimi naitwa Samba.